Kumaliza moyo umejaza chuki, yani kichefuchefu ama zira tunaigiza.
Everybody say, this is how we roll it.
Haya maisha safari, bado tuko njia panda, njia panda, tuko safarini, tumebaki njia panda, njia panda.
Were Mura. One, two, check.
Haya maisha safari, bado tuko njia panda, njia panda, tuko safarini, tumebaki njia panda, njia panda, safari.
Whoa. Yes. Bado tuko Everybody. Oh yeah. Ladies and gentlemen, popote ambapo unaisikiliza hii, imefika siku nyingine tena ya kupeana taarifa na maarifa, siku nyingine ya madini heavy, madini ambayo unayapata kwa nadra sana kwa sababu ni mara moja tu kwa wiki, na ambaye ametufungulia jukwaa letu hili la siku special hii ya episode 100 ya madini.com ni Were Mura, mabibi na mabwana, na ni ngoma ambayo tangu tumeitambulisha hapa kwa mara ya kwanza nilianza kuiamini, na kila nikiplay hii ngoma kwenye hii show huwa naulizwa ni ngoma ya nani. So tutakuja kuisikia akiiperform hapa. Nadhani itakuwa ni mara ya kwanza kwa sababu mara ya mwisho nakumbuka aliperform ilikuwa ni Planet Bongo, yeah. Lakini leo tutakuwa na mambo mengi ambayo utayasikia hapa. So show leo ni ya tofauti kwa sababu tutakuwa na vitu vingi. Tutakuwa na round up ya episode 100. Ilikuwa ni experience kubwa sana ambayo tumeipitia pamoja, na ni experience ambayo kiukweli mimi nimejifunza pia, na nimejifunza kwamba ukiwa unawafundisha watu kitu kidogo unachokijua ni rahisi kujifunza zaidi kuhusiana na kitu husika kuliko ukitafuta watu ambao wanajua zaidi ili waweze kukufundisha. So nimekuwa na share haya maarifa kwa muda mrefu na yamekuwa yanaleta impact mbalimbali, na ndicho ambacho tutakwenda kukishuhudia leo na kukisikia pia. Lakini nitakuwa hapa na kama nilivyokuambia na Were Mura live, atakuwepo pia hapa Aila Pum, kila sekunde ya uhai ni ngoma nyingine pia ambayo ilikuwa na feedback nzuri sana kwenye hizi episode tangu tumeanza episode ya kwanza. Lakini mbali na hilo tutakuwa na salamu pia za team madini.com. Najua ni timu kubwa. Hata hapa ambapo nipo kuna mtu ambaye ameshika kamera sasa hivi ni Kelvin Mashina, ni mshikaji ambaye amekuwa anafanya kazi kubwa sana kule YouTube. Sasa ni mmoja tu kati ya timu kubwa ambaye inafanikisha madini.com. Lakini nina furaha pia kukuambia kwamba leo ni birthday ya Raz Mtamaduni. So unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo tuna mambo mengi mazuri kwa ajili yako. Naitwa Grayson Gideon ndio jina langu. YouTube kule Kevi ameshafanya haya kwa sababu show zote kuanzia episode ya kwanza hadi ya 99 tayari zipo kule. Kwa hiyo unaweza ukaenda kule ukacheki picha linaanza, na kitabu pia kinapatikana. Kwa hiyo kuna vitu vingi kwenye show kama ambavyo nimekuambia. Kuna mengi pia utasikia kwa sababu wiki hii pia ni wiki ya mental health. Kwa hiyo unajua tukizungumzia issue ya mental health tulianza kuileta hii issue hapa ya afya ya akili, na watu wengi walichukulia kama ni kitu unajua viko mbali sana na sisi, ni vitu. Tukamsikia Angel Mercato hapa akasema amejaribu kujiua mara 4, tukachukulia kama ni easy. Tumesikia matukio mengi, huyu kamuua huyu, ukatili na vitu gani, na huu ni mwezi ambayo haya yanazungumzwa. So tutakuwa na hii deep discussion hapa, na haya ni machache kati ya mengi ambayo utayasikia hapa. Bila kupoteza time, let's do this kwenye scene namba 1, na ni live na G Special.
Live na G. Roundup.
I think kwenye media za Tanzania, being in the media for a very long time, again, is research. I feel like watu wanakichukulia hiki kitu kirahisi sana kwenye swala la research. Na we talk about it every time. Research, no research, no right to speak, no research, no right to speak. Lakini you would be surprised ya kwamba watangazaji wengi anaenda on air na issue ambayo anayo pale, lakini hajaifanyia research hata ya dakika 5 hata 10. Yani anaenda nayo vile vile, yani kama alivyoisoma kwenye social media, eh? Yani umesoma story kwenye social media, unaenda nayo kama ilivyo. So I think kwamba if we take time na research about issues ambazo tunatakiwa tuziripoti kwenye TV, kwenye radio, whether unafanya entertainment, whether unafanya story ambazo ni deep, whether whatever show you do, watu watakusikiliza zaidi, and watu ambao they research vitu, wana more information, wanakuwa respected sana, kwamba I say yule jamaa anajua, yule jamaa ana madini yule, unaelewa why? Because amechukua tu muda wake aka research. Sasa hivi vitu vipo kwenye internet, vipo kibao, so many things. So I feel like sisi watangazaji hatuchukui muda ku research actually vitu vyetu, tunaenda nayo, tunasema tunaenda nayo hivyo kwa sababu umeshazoea kufanya show kila siku au nini, unasema and I will wing it.
Unajua, nitaenda nayo tu hivyo hivyo, unakuwa very shallow, yani because una dhamana yani ya kufundisha watu, and people siku hizi they know things, you know what I mean? Yani they know things. Kwa hiyo kama unawadanganya au hujui kitu, wanaku call out kabisa, huyu jamaa hajui, huyu jamaa shallow, because people wanajua, they have information on their fingertips.
Radio labda nikutane nayo tu, nimeingia kwenye gari nimewasha, then imesoma pale, ushaona bwana, ndo nitaacha labda kuna habari imenikuta pale. Lakini sasa unakuta let's say Planet Bongo au madini.com, sina sababu ya kusubiria kule, na yakuta huku kwenye Instagram, na yakuta kwenye Twitter, ndo sehemu ambazo sisi huwa tunaishi sana huko muda mrefu.
So mara ya kwanza nime fall in love na madini.com. Ilikuwa sio mara ya kwanza kuisikia. Nimekuwa nikisikia muda mrefu, of course, najifunza na vitu kama hivyo. Lakini mara ya kwanza nime fall in love, we actually had a discussion about it. Ilikuwa ni wakati nadhani wanaongelea historia ya Nelson Mandela na South Africa and how yeye amekuwa regarded kama father of the nation pale South Africa. But ilikuwa kidogo there was a discussion pale alivyofungwa na nini, kwa sababu ilielezewa the entire story, na pia kulikuwa nadhani na mchangiaji ambaye alikuwa anaishi South Africa na kuelezea jinsi ambavyo Nelson Mandela kule anakubalika, na kulikuwa na criticism za hapa na pale kuhusiana na Nelson Mandela, right? So that for me, because I love Nelson Mandela and I love the history ya South Africa with apartheid pamoja na ubaguzi wa rangi huu ambao ulitokana na apartheid kipindi hiko. So nilikuwa kidogo interested and we had a discussion, I remember, with Grayson kuhusiana na Nelson Mandela and how legacy yake ya kule South Africa. I think that time ndo ambapo ilikuwa nili fall in love because of how, and me, I usually, if you know me, you know I really love to research things and I really am intrigued na watu ambao who knows stuff, kwa sababu mimi I love to research na kujua vitu vingi. So mtu ambaye anajua vitu vingi ambaye hata obviously lazima I will be drawn into it, and I think madini.com is all about that, kuingia vitu in depth, kwamba yes, unakisikia hiki kitu kila siku, lakini do you know kwamba ni 1 2 3 4 5 6 7 8? So wanatufanyia research kwa wanaturahisishia.
Kwa majina anaitwa Mwalimu Titus Ngulai, ni mwalimu katika shule ya sekondari ya Reginald Mengi iliyopo katika kata ya Njoro, wilaya au manispaa ya Moshi mjini, mkoa wa Kilimanjaro. Ni mwalimu ambaye anafundisha somo la historia. Katika swala zima la kuhusiana jinsi nilivyofahamu kuhusiana na kipindi cha madini.com ambacho kinarushwa na kituo cha utangazaji cha East African Radio, ambapo kipindi hicho nilikifahamu mwezi wa pili mwishoni, ambapo kulikuwepo kuna episode ambapo mtangazaji alikuwa anaongelea kuhusiana na swala zima ya kuhusiana na vita vinavyoendelea au vilivyokuwa vinaendelea vya kati ya Russia pamoja na Ukraine. Nilikuwa much being interested sana kufuatilia kipindi kile baada ya kuweza kupata zile dondoo katikati ya wiki kuhusiana na kipindi hicho ambacho kiwaga kinarushwa kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 9 alasiri. Na kipindi ambacho kwamba niliweza kupata mambo mengi sana kama jina lenyewe linavyosanifu swala zima la madini. Ni kweli kwamba wanachimba vitu vingi sana ambapo kwamba ni vipya, ni vitu ambapo kwamba unaweza kuwa kwamba vifahamu, lakini kwamba kuweza kupata maarifa zaidi kuhusiana na swala hilo.
Kwa jina naitwa Hussein Jamal Hussein. Nimetokea Urusi na mkoa ambao nilikuwa nakaa ulikuwa unaitwa Rostov, ambao uko southern part of Russia, ambao ipo karibia na Ukraine katika upande kule wa Donbas.
Ambacho nimejifunza ni kwamba tafuta kuwa bora, kisha acha huo ubora ukufikishe sehemu unayopaswa au unayostahili kuwa maishani.
Okay, mara kwanza nafikiria ilikuwa 2019 kabla hata sijaondoka. Nafikiria ni hizi hashtag za madini.com hizi. Wakati naenda nayo ndo nikakuta. Sasa nilivyokuta, nilivyo click nikaona inaelezea story nyingi sana, nyingine za vita, nyingine ya vitu tofauti, lakini pia lugha ilikuwa friendly sana, afu ilikuwa kidogo yani hauchoki. Kwa hiyo nikaanza kuifuatilia taratibu taratibu mpaka nikakutana na page na nikafollow page yako ile, then hata nilipofika Urusi vile vile nikawa naifuatilia.
Nilitamani kila anayefuatilia madini.com apate quality anayoitamani kuiongelea daima.
Zaidi. And another thing ambacho pia kimenifanya fall in love na madini.com, wakati wa vita ya Ukraine na Russia, sio watu wengi sana ambao walikuwa wanaielewa kwa undani why Ukraine na Russia wanapigana. So with madini.com nadhani ifanya ma series na ma series na ma series, unaelewa? Yani for a person, even a layman person you would understand kwa lugha ambayo unajua Tanzania sisi kidogo kusoma sio nani yetu sana, yeah? So kwa mtu ambaye huna hiyo interest ya kusoma nini, unaweza ukaielewa kwa lugha rahisi sana ile vita ya Ukraine na Russia, yani mzizi wake, everything.
Nilifuatilia kipindi hicho katika episode zake zote ambazo kwamba alikuwa anazungumzia swala zima la vita vilivyokuwa vinaendelea kati ya Ukraine pamoja na Russia. Na mimi katika kipindi hicho kama mwalimu wa historia nilikuwa nafundisha vita vya kwanza vya dunia pamoja na vita vya pili vya dunia ambavyo ni mada iliyopo katika form 4 au kidato cha 4. Kwa hivyo kwa kipindi kile nilikuwa sana kuweza kufahamu kuhusiana na kinachoendelea, kwa maana ni vitu ambavyo kwamba wanafunzi nao kwamba katika somo la historia walipaswa kuweza kufahamu katika connection ya vita vya pili vya dunia, ambapo ni mataifa ambayo najua kwamba yana nguvu sana duniani kwa maana Russia. Kwa hivyo nikapata kuweza kujua kwamba je, kunaweza kuwa kuna muendelezo wa vita vya tatu vya dunia. Kwa hivyo ni episodes ambazo kwamba naweza kuzipata, ambazo naweza kuzifuatilia, ambazo na mimi ziliweza kunipa ufahamu mkubwa sana kuhusiana na vita vya vilivyokuwa vinaendelea.
Kingine ambacho nimejifunza ni kwamba unajifunza ama unaelewa zaidi mambo mengi kwa kuwafundisha watu kile kidogo ulichoelewa kuliko ukitaka kuelewa kutoka kwa watu ambao wanaelewa zaidi yako. So mimi na timu yangu tulichokifanya kimeleta impact na feedback nyingi positive na nyingine hata sikuwahi kuwaza.
Hapo naitwa Riziki Mbila aka Baba Grayson.
Riziki Mbila. Okay, thank you baba. Niambie mzee wangu, Grayson sasa hivi siku hiyo yani amezaliwa, unataka kuongea na mama sasa kwamba anampa jina la Grayson, mjadala ulikuwaje?
Kwanza yeye hakujua kwa nini nimempatia jina la Grayson.
Okay.
Ila tu mtoto alizaliwa siku hiyo hospitali, nikapigiwa simu nikaenda, wakaniambia jina la mtoto, basi nikamwambia huyu hapo nitamuita Grayson.
Wakakuuliza kwa nini?
Nikamwambia hilo jina nalipenda mwenyewe, mengine hayo tutaongea baadaye.
So as a content creator myself, I think what madini.com has managed to capture ni ku capture akili za watu vijana. Unajua vijana hatuna patience, ya kukaa kusikiliza vitu kwa muda mrefu, but they've managed to capture akili za vijana kwamba kusikiliza, because the stories are very captivating. Sijui kwa Kiswahili nisemaje. So I feel iendelee with hicho, kwa sababu labda anayefanya pia ni kijana, kwa sababu anaelewa kwamba akili za vijana zikoje. So lugha anayotumia, jinsi anavyoelezea ku tell the stories, it's very captivating. Itaendelea ku, you know, unajua the jinsi anaweka content pamoja, haiboi hata kama ni kitu kizito, unakuwa interested kuendelea kusikiliza. So iendelee hivyo hivyo, ili ionyeshe kwamba vijana we know things and tunaweza as content creators we can do more than just do entertainment hizi shallow, but we could do deep learning content ambazo watu wanaziona ni ngumu, lakini tunazifanya kwenye lugha ambayo ni nyepesi na watu wanaweza wakaelewa zaidi, vijana especially, na wakapata knowledge from that. Siwezi kusoma kitabu, nasikiza madini.com najifunza. Siwezi kusoma makala, nasikiza madini.com najifunza. So I feel like iendelee hivyo hivyo and zaidi na zaidi angalie more creative ways za kutengeneza hizi content na kuziwasilisha kwa watu vijana sisi, ili tuweze kujifunza zaidi kutoka madini.com.
Pa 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 pa. Pa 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 pa. Bwana, this is Madi's president. Nasikiliza, naangalia, natazama madini.com. Taarifa na maarifa ndo mpango wa sasa.
Ladies and gentlemen, na ambacho najaribu kukifanya hapa ni kupata kile ambacho nilikuambia kwamba nataka Aila atufanyie. Sasa mitambo hii nayo ya wazungu Ikatuletea uzungu na sisi tumeiletea uzungu na kila kitu kimekaa sawa sasa hivi. So mabibi na mabwana, here we go, sekunde ya uhai.
Hii ni madini.com.
Oh Lord, yeah.
Yeah man.
Kila sekunde ya uhai, nakuhitaji, kila sekunde ya uhai, namshukuru Mungu maana pumzi hanidai. Nakuhitaji, oh, mi wallahi, kila sekunde ya uhai, namshukuru Mungu maana pumzi hanidai.
Woo!
Nakuhitaji, oh, ha. I mean sweet melodies I sing every day.
Yeah.
You are the king of the kings we praise.
Let's go.
Hey, we pop champagne, so we no go complain, oh way. We pop champagne, they say no pain, no gain, no way. We pop champagne, so we no go complain, no way.
We no go play.
We pop champagne, they say no pain, no gain, no way.
No gain.
Kila sekunde ya uhai, namshukuru Mungu maana pumzi hanidai. Ha. Nakuhitaji, oh, mi wallahi. Kila sekunde ya uhai, namshukuru Mungu maana pumzi hanidai, yeah. Nakuhitaji, yeah. Mola wangu umenitoa mbali, shabiki wangu unanifaa kila hali.
Santa Aila. Let's do this.
Mola wangu umenitoa mbali, shabiki wangu unanifaa kila. I say we pop champagne, so we no go complain, no way.
We pop champagne. We not go complain.
We pop champagne, they say no pain, no gain, no way.
They say
We pop champagne, so we no go complain, no way.
again and again. We not go complain, no.
We pop champagne, they say no pain, no gain, no way.
They say, here we go.
Kila sekunde ya, kila sekunde ya uhai, namshukuru Mungu maana pumzi hanidai.
Namshukuru Mungu maana pumzi hanidai, yeah.
Hey, nakuhitaji, mi wallahi.
Nakuhitaji, hey, yeah.
Kila sekunde ya uhai, namshukuru Mungu maana pumzi hanidai, yeah.
Namshukuru Mungu.
Nakuhitaji, nakuhitaji, nakuhitaji.
Yeah.
Yeah.
Kila sekunde ya uhai.
Yeah.
Aila, sijui kama nimewahi kukuelezea jinsi ambavyo naifeel hii ngoma toka siku ya kwanza niliisikiliza.
Okay.
Ni kitu ambacho kiko kwenye maisha yako, ni kitu muhimu kushukuru. Why?
Kwa sababu nimepata utambuzi kwamba kuna vitu ambavyo tunavichukulia so simple. Everything that we are given free, we take them so lightly.
Yeah.
Atushukuru kwamba you wake up every day, you don't pay for your breath. Haulipi kwa ushukuru hata mwili wako wenyewe kwa kukusukuma kwamba una miguu, you can move from one place to another, mikono yako kwamba unaweza ukashikilia vikombe. There are some people who cannot do that.
Yeah.
Kwa hiyo ni ile kwamba kila siku unamshukuru Mungu kwamba you are aware kwamba today I'm present, I'm here, I have people around me, I have everything that is around me regardless of the situation. I am grateful. Whether it's beautiful or it's not, I am grateful.
Kitu kingine pia Aila, unajua wewe ni mrefu sana na sidhani kama upande wako wa sanaa umewahi kukufanya yani hicho ambacho unacho kika manifest vizuri kwenye hiyo.
Okay.
Okay, tuje kwenye issue ya, tuko kwenye mwezi wa mental health.
Okay.
Tuna issues ambazo zinatokea nyingi, tumeona matukio mengi sana ambayo yanatokea ya ajabu ajabu ya vijana wanajaribu kujiua.
Okay.
Hapa kwenye madini.com tumeshaifanya muda mrefu sana kuhusiana na hii issue. Wewe ukiwa down, nini ambacho huwa unafanya?
Nimeshagundua kwamba pia hizi zote hivi vitu nahisi ni you have to learn yourself, you have to understand yourself. I ground myself.
Okay.
I go back to my own self. Yani tunakuwa tunasahau sana yule mtu ambaye unamtizama kwenye kioo. You see yourself, you don't say to yourself, I love you. You don't say to yourself, I forgive you. You don't say to, ni muhimu sana.
Ni muhimu eh?
You must go back to yourself and understand, kwa sababu Hizi mimi nahisi kwamba haya mambo yote yanatokea kwa sababu sisi wenyewe tu kama wenyewe hatujui jinsi ya kugenerate upendo sisi wenyewe, hatujui kugenerate furaha sisi wenyewe. You don't have your own happiness, you depend on others people, yani other people kukutengenezea wewe furaha, kukutengenezea wewe mazingira, wakati yale mazingira yote yanatakiwa uwepo uko nayo. So I think all these troubles zinakuja when you neglect yourself and you seek outside help, wakati the help that you need is from within you, inside you. Kwa hiyo I think the thing that I do when I'm down, I go back to myself, I ground myself, I nakumbuka kwamba I am worthy, my life is beautiful, I am beautiful, I am whatever beautiful that I can think and put about and create that about myself.
Umeongea kitu kimoja hapo Aila ambacho watu wengi, juzi nilikuwa naongea, tulikuwa Guardian pale tunaongea na mshikaji mmoja akawa anatusimulia, alianzisha biashara yake, yupo tunafanya naye kazi hapa.
Okay.
Aka mshikaji mwenzake ambaye alikuwa ni role model wake alimfundisha hadi kupiga picha, akamtapeli, akaondoka na hela ya biashara ambayo ilikuwa ya mikopo.
Okay.
Kwa hiyo jamaa akaingia kwenye madeni mengi, lakini jinsi ambavyo alikuwa anatusimulia ni visa ambavyo hadi leo wengine akulipa madeni na lakini alikuwa anachekesha. So nikajifunza kitu kimoja, muda unatibu vitu vingi sana, na sometimes tunahitaji knowledge ya kutumia muda kama tiba, na watu wengi hawajui jinsi ya kuupa muda. Umezungumza hiyo kitu kwamba sometimes matatizo mengi sana huwa hatuyatibu, huwa tu yanaisha. Tukiangalia mfano wa kesi ya Lady Jaydee na Clouds, kuna matatizo mengi sana ambayo hayakuimaliza. Ni issue ambayo tulikuwa tunaizungumza na mtu juzi, nikamwambia matatizo mengi yaliisha baada ya muda tu kufika, kwamba ilibidi yaishe, mambo yameshabadilika mengi. What do you think about this watu kuamini muda?
Kwa sababu unajua as tunauamini muda kwa sababu kwa ndani ya muda kila siku tunabadilika, tunakuwa.
No. No.
Kila siku una develop vitu na you learn from mistakes. Kwa sababu leo unaweza ukawa umenikwaza wewe, si ndio?
No. No. No.
And then I hold that into my heart nikitegemea kwamba labda wewe tu ndo ambao utakuwa umenikwaza, and then that is just that, and then I will never forgive that and I'll never forget.
Yeah.
Kesho nakumbana na mtu mwingine ananipiga tukio ni lizito zaidi, unajua kesho kutwa unakuta unapigwa matukio na matukio, and then you learn kwamba okay, I cannot hold these things.
Definitely. Yeah.
Kwa hiyo unajifunza ndio, lakini kwa mateso. You would have learned in an easy way, lakini because tumeshaumbiwa kwamba unajua program, ubongo ni kama computer, unakuwa programmed na makorokoro, you're programmed to hold into stuffs.
Yeah.
Kwa vile vitu vinavyokuwa vimeshakuwa vikubwa vizito, and then it's okay, I'm just gonna let them go. And then when you let them go, ujue tu kwamba unakuwa automatically kwamba you've healed yourself, even though you just ni kama vile like this is too much for me. Like kwa hiyo unakuta kwamba kuna vitu vingine ambavyo vina heal in the process just because umekuwa umeumia mara nyingi mara nyingi mara nyingi. Kwa hiyo unakuja kuona hata kile ambacho ulifanyiwa mara ya kwanza, bwana, mbona kilikuwa tu, unajua mbona kuna watu ambao waliachana na wapenzi wao, sasa sitakaa niwasamee.
Yeah.
Leo ukiongea unasikia, bwana yule naye alikuwa tu ni mpuuzi, you know, vile vitu kwamba kashapitia. So like I learned kwamba binadamu wako hivi, binadamu wako hivi na hivi na hivi.
Yeah.
Sometimes things can happen this way, sometimes things can go this way. So time really can heal.
Exactly. Na kikubwa ni kusurvive kwenye huo muda, kwa sababu sometimes huwa hatu control actions, tuna control reactions, kwamba yale mambo yanayotutokea vile tunavyo control.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ukicontrol feelings zako una control reaction, na ukicontrol vile ambavyo una react, maana yake una control hata pale maisha yatakapokupeleka.
Inaitwa emotional intelligence.
Man, nitahitaji show nyingine Aila, kuna vitu vingi kwa sababu by the way Were Mura atakuja hapa kuperform Safari live, lakini pia hatujamalizana na Aila, lakini kuna mambo mengi pia utamsikia producer, tutapokea simu, tutasikia salamu, kuna vitu vingi kwenye madini.com. Grayson Gideon ndio jina langu. Asante sana kwa wewe unanicheki popote unapotufuatilia, na asante kwa wewe ambaye unatucheki online kupitia eastafricaradio.com. Kwa yote ambayo tumezungumza na Aila hapa, tunachojaribu kukisema ni kwamba usikate tamaa my friend. I hope una feeling ngoma Aila. You can say some.
Miskati tamaa, tamaa, never. Ipo siku nitapata.
Niko na kijana wangu hapa anaitwa Grayson Gideon, maneno ingine na niponyoka sababu jina yake ni ya Kisungu, ambaye hiyo kijana inaitwa madini.com, koma iko East African Radio nukta, mwisho wa kunukuu.
Yeah. It's Wele Mula, Wele Mula.
Yeah.
They call me Icon.
Madini.com.
Shout out to Mission. M Sound. Dream Time. Yeah. Kweli kuna kuwa na mbegu
Ila katumba kwa udongo, tena katupa na werevu, katumbia ubongo, na kama tutaweza kubebana, katumbia mgongo, na mbona hatuachi kuzozana, mdomo unasema uongo, ila maisha ni mwanga na giza, mapenzi ni raha na kuumizwa, binadamu ndo wanaokubatiza, pia ndo wanaokumaliza.
Let's go.
Kama maisha mafupi na siku ni ndefu, basi hatuwezi kumaliza. Moyo umejaza chuki, yani kichefuchefu, ama zira tunaigiza.
Say what?
Haya maisha safari, na bado tuko njia panda, njia panda, tuko safarini, tumebaki njia panda, njia panda.
Everybody say. Mm-mm.
Haya maisha safari, na bado tuko njia panda, njia panda, tuko safarini, tumebaki njia panda, njia panda, safari.
Everybody say.
Yeah.
Yeah. This is how we rolling.
Madini.com.
Oh yeah.
Yeah. Na kama kungekuwa na uwezo tungefanya lolote tusiondoke, ila ndo vile kuna madevo tumejaza mapepo kama wote, na vile hatujuagi kesho na kama ipo kesho yetu sote, ila duniani kuna tunajidanganya kwa kicheko, na sometime tuna mipango haieleweki, chap chap ndo tunapeleka na resi, hizo pass ndo zimetukosesha mechi, tukienda kwa mganga kirudishwi chenchi, vipo vichache vo vingi viombeki, wale wachache ndo anatafuna keki, wape wasaze wajimwagie kreti, ila wanyonge.
Siondoke. Wote. Oh yeah. Resi.
Na sometime kuna mipango haieleweki, chap chap ndo tunapeleka na resi, hizo pass ndo zimetukosesha mechi, tukienda kwa mganga kirudishwi chenchi, vipo vichache vo vingi viombeki, wale wachache ndo anatafuna keki, wape wasaze wajimwagie kreti, ila wanyonge. Ila maisha ni mwanga na giza, mapenzi ni raha na kuumizwa, binadamu ndo wanaokubatiza, pia ndo wanaokumaliza.
Mwanga na giza. Miza. I love.
Kama maisha mafupi na siku ni ndefu, ila huwezi kumaliza. Moyo umejaza chuki, yani kichefuchefu, ama zila tunaigiza. Haya maisha safari, na bado tuko njia panda, njia panda, tuko safarini, tumebaki njia panda, njia panda.
Yeah. Maisha safari. Sewa sewa. Were Mura.
Haya maisha safari, na bado tuko njia panda, njia panda, tuko safarini, tumebaki njia panda, njia panda, safari.
Ah!
Swele Mula.
Man, noma sana. Were Mura.
What's up, bro?
Mwanangu, nikwambie kwa chochote ambacho kinatokea kwenye career yako. Mimi nakuambia hivi kwa sababu nimekuwa niko sahihi sana kwa watu naokutana nao mara nyingi kwenye situation kama hizi.
Yeah. Ndio bro.
I'm sure miaka kadhaa ijayo hautaendelea kuwa hivi kwa sababu you deserve zaidi ya hichi.
Inshallah. Inshallah.
Yani noma sana mzee wangu.
Da, thank you sana. Mimi mwenyewe I'm happy to be here.
Aila, say some.
I'm very happy, unajua nimesikia muziki, it's very beautiful, man.
Okay. Okay.
Thank you.
Ujumbe mzuri humo ndani pia.
Yeah.
Yeah.
Asante sana. Asante sana.
Ni moja ya ngoma ambazo
I like it.
Asante.
tukizipiga kiukweli, yani ni ngoma ambazo tukizigonga hapa lazima watu huwa wanaulizia, na nadhani huwa na share na wewe pia Were Mura kuhusiana na kile ambacho watu wanasema kuhusiana na hizi nyimbo.
Yeah, sure. Da, ukweli kabisa.
Na mimi sio mpenzi sana wa umaarufu ule kwamba ndio usababishe kwa nini naamini wana deserve wapewe nafasi ambao wana deserve.
Kweli kweli kabisa. Da.
So wakati huu soon nitapokea simu ya Raz Mtamaduni. Popote ulipo Raz, najua unasikiliza show, naomba unipigie sasa hivi, siwezi kutoka nikakutafutie vocha. Nitafute right now ili tuweze kusikia wale ambao wanasema nini, lakini tulikuwa tunazungumza issue ya mental health, Were Mura, na vijana wa kiume ni moja wa watu ambao tunapata stress sana, na nilikuwa naongea na mwanasaikolojia mmoja akaniambia issue ni mapenzi na kipato.
Yeah. Kweli.
Sasa mapenzi unaweza ukayapuuza, lakini kipato sometimes sio vitu ambavyo tuna control.
Kabisa.
Wewe ukiwa down huwa unafanya nini?
Kweli.
Mambo yamekataa kabisa, kuna vitu ambavyo havisomi yani.
Da, na kama swali lenyewe lilikuwa linanihusu sana kwa sababu mimi pia napitia mawazo mengi sana sometimes.
Okay.
Kwa sababu hiki swala la kipato na mapenzi. Of course kipato ndo kinakufanya unafikiria mapenzi sana sometimes.
Yeah.
Vijana tunafikiria sana kuwa na mapenzi ndo kuwa free sana, kuwa happy. Tunasahau issue ya kipato. Kipato tunakipenda lakini hatukitilii mkazo kama tunavyotilia mapenzi.
Okay.
So hicho kinatufanya pia tunaendelea kuwa kwenye mawazo. Ndio maana
Unasikia kuna watu wanaitwa Panya Road.
Yeah.
Ndio maana unasikia mtu sijui kampiga mtu risasi.
Exactly.
So mimi mawazo yangu naenda kuyamaliziaga studio mara nyingi.
Yeah.
Nimekuwa namshukuru Mungu kwa sababu nimekuwa na studio karibu sana, yani rafiki zangu wana vifaa vya studio. Kwa angalau niwe nasikiliza mziki.
Okay.
Yani mziki umekuwa kama mke wangu yani kwa maisha ya sasa hivi.
Okay.
Yani nikisikiliza mziki, unajua mziki unakutoa nje ya mawazo. Kuna picha fulani ukisikiliza mziki mzuri unaweza ukaona maisha yako unayoyaishi. Kwa hiyo ukipata sehemu ya kuona maisha yako unayoyaishi, una kidogo unatoa kile kitu. Wanasema wanasaikolojia kwamba kama una kitu ambacho kinakuzonga, utafute sehemu ya kwenda kukipeleka. Wewe sasa hivi ongea hata na mtu yoyote tu. So mimi napenda kuongea na mziki wangu.
Speaking of hiyo ya kuongea na mtu, Aila, ni nani ambaye huwa unaongea naye mambo yakiwa magumu?
Ninavyokuambia ni ukweli. Wa kwanza ambaye ninazungumza naye ni mimi. I have to face myself.
Okay. Ila, wewe inabidi kuzungumza na wewe mwenyewe inabidi, kwa sababu binadamu ni mwili, nafsi na roho.
Yeah.
Na tukizungumzia mwili maanake ni huu, nafsi ndo sisi ambao tuko ndani ya mwili, na roho ni ile energy inayowezesha huu mwili kusurvive.
Yani. Yeah.
Sasa wewe inabidi ujiondoe, uache mwili, uache roho,
I speak to each and every single thing about myself.
Wow.
Kuanzia mwili wangu, roho yangu, akili yangu, nafsi yangu, I have to go back to myself kwa sababu sisi hapa wanawake huwaga tunazungumza, unajua, ni tofauti kwa
Kuna kitu unatumiaga labda vinavyopatikana Arusha kabla ya kuna nini ya.
ngoja kwanza, ngoja nikwambie kwanza nani ndio nataka niende kwa nini kwanza, kwa sababu most of the times when you, mimi hapa imenikumba kwamba okay, natafuta relief ya kwenda kuongea na mtu, unapata ile relief ya kwanza, alafu unakuja unakutana na stress nyingine, taarifa zako zimesambaa.
How unafanyaje? Yeah, true, sure.
You see? You see? Kwa hiyo lakini nikaja kugundua pia kwamba when I go back to myself it's even much more better, kwamba ninajiambia kwamba ninatambua kwamba hili ni tatizo.
Oh yeah.
Hili ni tatizo, je, limetengenezwa na mimi ama na liko nje na mimi? Kama nina mimi, can I fix it? Kama ni nje ya mimi, can I walk away? Why can I not walk away from this trouble? Kwa hiyo mtu wa kwanza ambaye siku hizi ninakutana naye ni mimi kwanza mwenyewe, kwa sababu matatizo mengi na maamuzi mengi yote ambayo ninayafanya yanaanza kuniathiri mimi kabla ya watu wengine wote ambao wananizunguka. Kwa hiyo nina deal na mimi kwanza, ninahakikisha kwamba I am safe, I'm okay, I'm feeling happy, I'm feeling, kabla sijakutana na watu wengine wote, so that all that beauty in me I can share with people ambao hata na wao ambao hawana, lakini so that I can have something to share. Wewe utashare na nini kama hauna kitu chochote? Hauna furaha, utashare furaha na nini? Utashare furaha gani?
Yeah, na wanasema by the way vitu vingi tunavyofanya vinatoka ndani yetu, eh.
Yes.
Yaani hata yai, nguvu inayolivunja yai ikitoka ndani kinatoka kifaranga uhai, lakini ikitoka nje chips yai, uishi ni maisha hakuna tena, inaishia kuliwa.
Yeah. Yeah.
So tunahitaji kuijua hiyo nguvu ambayo inatoka ndani yetu.
Yeah, sisi wenyewe ndani yetu.
Yeah. Were Mura, kuna wakati umewahi kukata tamaa kwamba man,
Hivi una sure.
I'm done?
Ilishatokea hiyo, lakini unajua mimi sometimes ikifikia muda wa kukata tamaa inakujaga pale nimekaa muda mrefu sana mwenyewe, yani nafikiria yani hii moja hii inakaa wapi?
Ni mbili haikai.
Hii mbili mbona imekosa sehemu? Unajua zile. So sometimes waga nawapigia marafiki zangu. Mimi na ai bwana, hapa mimi inabidi niende home bwana wiki ijayo.
Okay.
Kamsikiliza hata bi mkubwa anasemaje. Sababu muziki na wenyewe.
Na wazee pia ni vizuri kuwasikiliza.
Huo muziki na wenyewe unakuwa Nishampigia Giant, nika share naye kitu.
Yeah.
Nikamwambia bwana da, bwana unajua kuna 1 2 3 katika sehemu ambayo mtu nilikuwa nafanya naye kazi. Imekuja tena 2 3. Inanichanganya. Hebu ngoja kwanza nitulie kwanza na huu muziki nikae hata mbali.
Yeah.
Lakini jamaa akaniambia da, oa, yani eneo ukifikia hatua yani pale unapofikia hatua kukata tamaa ndio aga pale pazuri sasa inabidi ukaze.
And by the way, maisha nadhani ni about kupata haya mambo na kuyapitia yote, alafu na matokeo yake ndio tunatengeneza meaning mpya ya maisha. Sidhani kama kuna haja ya kukimbia haya maisha jamani.
Maumivu ndo aga yanatengeneza furaha.
Exactly.
Yeah.
Sometimes furaha, ukiwa kwenye furaha sana muda mrefu, maisha yanakosa ladha pia. Si ndio Aila?
Chumvi chumvi.
Yani kwamba utakuwa ni vikolombwezo kolombwezo, sio?
Exactly.
Yeah.
Na tunajaribu kuweka hivi kwa sababu serious.
Twist and turn.
Tulikuwa tunazungumza issue ya Morogoro, nilikuwa nafikiria tulizungumza hiyo issue hapa. Jamaa kaondoka Dar es Salaam, maisha yamekataa, anaenda kutafuta maisha Dodoma, yeye kwao ni Tabora. Amefika Tabora pale, I mean Morogoro, akajichinja kwa kisu cha muuza miwa, na ni kijana kama sisi. Ilikuwa ni story ambayo ilikuwepo kote, ilizunguka.
Matukio kama haya nimeshakutana nayo mara nyingi sana. Mimi nawafahamu wasanii kama nyie ambao wameshasema wameshajaribu kujiua. Wengine wameshasema, wengine ni kimya kimya hawasemi. So lengo la hii convo hapa jamani ni kwa ajili ya kujenga hiyo kwamba kila mtu anapitia hiki. So neno moja ambalo ungeweza kusema kuhusiana na specific kwenye sanaa yako Were Mura?
Ya, mimi sanaa yangu inanipa nguvu kuanzia nimeanza mpaka sasa hivi nilipo, inanipa nguvu sana.
Okay. Yeah. Okay.
Watu ambao nakutana nao, feedback nazozipata DM na wapi, mimi nashukuru sana watu ambao wanaendelea kunisupport na wanaoendelea kunifuatilia.
Yeah. Okay. Okay.
Pia naomba pia waendelee kunisupport na kunifuatilia pia.
Issue ni kwamba show imekuwa na vitu vingi, mambo yamekuwa ni deep na muda unatukimbia sana. So tumerudi kwako Aila.
Yeah.
Kwa haya yote ambayo tumeyazungumza, na wewe nimeshakuuliza swali la hivi Aila jamani ni nini kuhusiana na music, tuambie unatuahidi nini kwenye upande wa music na nini ambacho unaweza kumwambia yule anatusikiliza right now.
Unajua mimi hapa unajua you have to know, okay, samahani.
I have to know, yeah.
Sijua makodi switch na kodi switch nini jamani, unajua kwamba okay, mziki wangu uko kwa ajili ya kuserve most of the time.
Naelewa. Okay.
Hata album yangu ilikuwa ni kwa ajili ya kuserve. I bring light into people.
Nilisikia.
I love that more than
Yeah. Wewe ni binti wa Yesu?
deeper than that. Lakini
Okay.
pia niko ninatengeneza kazi zingine ambazo pia zitakuwa ni za kuenlight, za ku bring hope, za we need that more in this life.
Okay. Okay. Nilikuuliza off air hii, unaiona future yako kwenye utangazaji?
Somehow somewhere yes, kwa sababu nimesha, unajua ukiwa unasikia mara nyingi mara nyingi mara nyingi, sometimes maybe it's ni sauti ya Mungu.
By the way, content creator nadhani ni kitu ambacho hata msanii sasa hivi ni content creators.
Yeah.
Media sasa hivi zinapata taarifa kwa yani Harmonize sasa hivi yeye ni taarifa, yeye mwenyewe ni habari, yani ni news.
Yeah.
Were Mura sasa hivi yeye mwenyewe ni chombo cha habari.
Yeah.
Taarifa zake aji hapa kuzitoa, anazitolea somewhere, tunazichukua, right?
Yeah.
Unaweza kuwa content creator, si mbaya.
Yeah, sure.
Yeah, kwa hiyo leo ni siku ambayo nitaichukulia kwa uzito kwa sababu nimeshaambiwa mara nyingi sana. So from you, I respect you and I care about you so much.
Yeah.
Kwa hiyo I'll take that into consideration.
Thank you so much. Wow.
Yes.
Nimependa pia kusikia kuna mtu ananiheshimu pia.
Okay. Okay.
Sasa sijijua ananiheshimu mimi au kazi yangu.
Ji, unataka kusemaje yani?
Sema sipendi sana wanawake kukuambia na kuheshimu.
Unataka kusemaje?
Unajua mwanamke akikwambia na kuheshimu, kuna vitu fulani unakuwa unanyimwa.
Kuna kaadabu fulani anakupa.
Guys, muda unakimbia sana. Nilitamani tufanye vitu vingi sana lakini asanteni sana kwa kufika.
Yeah.
Na kitu kimoja ambacho mngekifanya labda nisingesema, lakini kwa sababu mmekitekeleza kuwa on time, naomba niwasifie on air guys, kwa sababu mimi nafanya Planet Bongo,
Yeah. Yeah.
Okay.
nipo kwenye entertainment mwaka wa 10 huu au plus tangu 2011 nafanya hiki
Okay.
Yeah.
kitu.
Yeah, sure.
Nimedeal na wasanii tofauti, lakini nimependa ni element ambayo nimependa niwaambie kwamba ni element muhimu sana kwenye kazi yenu na kazi yetu kiujumla.
That's sure. Thank you.
Na wewe unayetamani kuwa mtangazaji, uweze kuchelewa. Dula akichelewa nampa memo au anarudi nyumbani. Anything Aila la mwisho, sekunde mbili mbili.
You okay?
Sekunde kadhaa. Were Mura.
Da, Msoma, asante.
Okay. Yeah.
Mama, asante.
Yeah.
And my friends, we keep going.
Yeah. By the way, Mura inamaanisha Morani. Ulikuwa unajua hilo?
Kaniambia vitu vingine.
No.
Nimekwambia nini?
Ameniambia ni
Aila, anything ambacho nataka kumwambia anayesikiliza madini.com right now?
Anapenda kuwashukuru watu wote ambao wanasikiliza mziki wangu kuanzia siku ya kwanza mpaka leo.
Okay.
Watu wote nawashukuru sana, yani sana sana sana.
Yeah. Yeah.
I love you so much. Please let's tuendelee kusapotiana hivyo hivyo, kwa sababu all I have for you is love and I think that kila ninachopata kutoka kwenu pia ni upendo.
Oh yeah, guys, asante sana kwa kufika tena na tena niseme, lakini wewe ambaye umeisikiliza show tangu mishale ya saa 9 kamili, taarifa na maarifa ndio kitu ambacho nilikuahidi. Hii ni episode 100 ikimaanisha kwamba tumefanya zile episode ya kwanza hadi 99 na kuna segments nyingi. Leo hujaisikia picha linaanza kwa sababu ni special, na kuanzia wiki ijayo itaendelea, na kitabu ambacho kimesheheni picha lote, yani picha linaanza kuanzia episode ya kwanza hadi ya 100 tayari kimeshatoka. Kwa hiyo tunavyo vitabu viwili, na uzuri ni kwamba kinapatikana ukikitaka kimoja, kingine unakipata bure kabisa, kwa sababu lengo ni kufikisha taarifa na maarifa.
Asante kwa yeyote unaisikiliza ukiwa nje ya nchi, wanangu ambao unasikiliza kutoka Costa Rica. Thank you so much kwa wanangu ambao waliniambia pia kutoka Russia. Asante kwa wanangu ambao wanasikiliza kutoka Croatia, ni nchi fulani iko Ulaya pale. Asante pia kwa wengi wengi, sijui sasa inabidi nipite huku niziangalie zile, lakini thank you so much Afrika Mashariki na popote ambapo unasikiliza madini.com. Baba Grayson, nimeona pia umecheka hapa. By the way, Grayson ilikuwa ni jina ambalo lilipatikana kutokana na mimi na anapenda hii show. So thank you so much. Ambacho umekisikia hapa utakipata YouTube kule. Kwa niaba ya wote walioshiriki, kameramani wangu, asante kwa Kevin Mashina na wote wote wote. Bye bye. Kila sekunde ya uhai inabidi tumalize nayo kwa sababu tulianza na Were Mura, tunamaliza na Aila Voice.